Na tuhitimishe na taarifa ambayo imeandaliwa na Victoria Patrick kuhusiana na uelewa mdogo wa jamii juu ya usafi wa masikio unaotajwa kusababisha madhara makubwa katika mfumo wa usikivu.
Pindi mtu anapoona sikio lake limeziba, tunamshauri aje hospitali. Ni hospitali tu ndio ambapo wanaweza kusafisha hilo sikio kwa vifaa special.
Usafishaji wa masikio ni kitendo ambacho hufanyika kwa namna tofauti tofauti, wengine wakisafisha kwa maji huku wengine wakitumia vijiti, vidole na kadhalika, hasa pale mtu anapowashwa na kuamua kushughulika na sikio. Nilitamani kufahamu jinsi baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma husafisha masikio yao.
Tunatumia vijiti wakati mwingine ili viweze kutusaidia kurahisisha huduma yetu.
Waga natumia sabuni, baadaye nachukua na vidole vyangu na naweka masikioni kutoa uchafu.
Wakati wakisafisha hivyo masikio yao, je, wanafahamu madhara ya matumizi ya vitu wavitumiavyo?
Baadhi ya watu nilikuwa nasikia wanaeleza kwamba zina matatizo, maana saa nyingine unaweza ukatumia wakati wa kutoa pamba ikabaki kwenye masikio.
Kijiti ni kibaya sana kwa sababu kuna wakati kinaweza kapitiza kaenda kuchoma ngoma ya masikio ikakuharibia nanili sikio lako au ikakuletea madhara au kikabaki ndani.
Na je, waliwahi kukumbana na madhara yoyote?
Kuna mwingine ishaona kijiti kikavunjikia ndani ya sikio, kwa hiyo akawaisha hospitali. Kwa hiyo ni hivyo tunavyoona.
Nilishawahi kupata sikio moja lilinisumbua miaka ya nyuma sana, lakini baada ya kwenda kwa daktari nilipewa dawa ambazo nilikuwa ninatumia. Baada ya kuja kuzitumia kwa muda, zile dawa zikuniponyesha, ila nilirudi nyumbani, mama akawa amechinja kuku. Alipochinja kuku, yule kuku nikamchemsha. Baada ya kumchemsha nikasubiri maji yakakauka, yule kuku akatoa mafuta. Yale mafuta mimi nikayachuja, nikaweka kwenye chupa, nikatumia baada ya wiki moja na sikio likapona.
Baada ya kuwasikia wakazi hao, nikafunga safari hadi hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma kwa daktari bingwa wa mfumo wa kinywa, koo na pua, Daktari Faustin Bukanu.
Watu wengi tumekuwa na desturi ya kusafisha hii nta kwa kutumia hizi pamba za masikioni. Hii kitu sio sahihi kabisa, kwa sababu pamba za masikioni zaidi zinafanya ni kushindilia ule uchafu kwenda kwenye ngoma ya sikio na hivyo zinaharibu sikio zaidi. Pamba hizi zimeundwa kwa lengo la kusafisha sehemu ya nje tu ya sikio. Kuna hii mikunjo mikunjo ya sikio inaonekana. Sijui kama itaonekana. Hii mikunjo ya nje hii ndio sehemu ambayo unatakiwa usafishe kwa kutumia hizi pamba za masikioni. Ukiingiza kwenye huu mfereji unaoenda kwenye ngoma ya sikio ni kosa, kwa sababu utakuwa unaingilia utaratibu wa kawaida wa sikio kujisafisha. Kwa hiyo ukishindilia zile nywele kule na uchafu, sikio litaziba na unaweza kusababisha shida nyingine kwenye ngoma ya sikio.
Daktari Bukanu pia amezungumzia hatari ya matumizi ya visikilizia sauti headphones kwa sauti iliyopitiliza.
Ongezeko la matumizi ya headphones kwa siku hizi. Naona watu wengi wanatembea barabarani wamevaa headphones, ma DJs, kwa tatizo la upungufu wa usikivu linalosababishwa na sauti kubwa pia limeanza kuongezeka. Tunapata watu wengi sana ambao wana upungufu wa usikivu kwa sababu ya matumizi ya vitu vyenye sauti kubwa kwa muda mrefu.
Mimi ni Victoria Patrick.